Like father like son, kama baba kama mtoto. Mimi naitwa Jan Jiz, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. E bana, kuna mitandao huko kuna clip ambayo inamuonesha El Bugatti pamoja na Mandonga wakiwa kama wanazipasha. Yani kuna namna fulani hivyo walivyokaa wanapigana kutesti nani ni nani. So mambo yakaa katika namna hiyo hapo. E bana, so nimepita kuna account ya Mwijaku bwana, ameposti na kusema kwamba anatafuta pambano kati ya El Bugatti, Haji Sunday Manara pamoja na Mandonga kwa ajili ya kutengeneza pesa bwana. Tunajua hizi mambo bwana zinawezekana. So mashabiki pia wamekuja juu na kusema bwana, mbona hiyo kitu kama ni oji sana, kwa sababu Mwijaku anakuambia El Bugatti ni mtoto wa Kariakoo bwana. Watoto wa Kariakoo sio kinyonge, wanayaweza hayo mambo. Kwa hiyo Mandonga sija akachukulia ile ni aje. Yani baada ya wiki akipewa training fulani hivi basi atakuwa mkali sana kwenye hizo mambo. Lakini pia Mandonga amesema ni fresh tu, mbona kizazi kama anaona ile fresh basi waingie hapo, kwa sababu itakuwa katika namna fulani. Just imagine siku ulingoni kati ya El Bugatti pamoja na Mandonga. Tumezoea kuona Mandonga bwana anakuambia ukinipiga kama nimekupiga, nikikupiga kama nimekupiga tu. Hiyo itakuwaje na hiyo itakuwa katika namna gani watu watakavyoipokea hivi official kabisa El Bugatti pamoja na Mandonga wanaingia ulingoni kwa ajili ya kuwekana mwili sawa. So mashabiki pia wamekuja kucomment wanasema bana, ili jambo siku likija kutokea sijui itakuwaje. Mwingine huyu hapa anaitwa Johnson PAA anakuambia mbona kizazi tu hao wote, anakuambia hao wote wanajuana bwana, kama itakuwa fresh fresh tu. Lakini namuona Mariam 66 64 64 anakuambia hapo namuona El Bugatti akiwa anapiga maneno tu. Sio poa. Bwana mwingine huyu hapo anaitwa Lazaro OG. Anakuambia hao wote kwanza kabla ya hiyo ulingo wao ni wanaongea wote, ni waongeaji. Bwana, of course jamaa hii comment yake imenikumbusha kitu, ukizingatia El Bugatti yeye ni semaji, lakini pia kama tunajua Mandonga kuna swala la kuongea shio wangu, yani akikuweka hapo kati kama ueleweki hivyo unaweza kushangaa kasha kutoa nje ya mchezo. Sasa yeye inakuwaje? Bwana Mwijaku amesema yeye ata arrange na atatafuta wadhamini kwa ajili ya kuandaa pambano hilo la El Bugatti pamoja na Mandonga. Wewe unadhani itakuwaje? Mimi of course natamani nione sana pambano hilo kwa sababu litakuwa na burudani ndani yake. Yaani ukiachana tu na zile hapo kati nini na vitu vingine, lakini watu kujaa maneno na vile na vile, basi mambo yatakuwa mengi sana. Bwana mimi sitaki nikuchoshe sana, tuombe bwana iwe hivyo, hatuushuhudie pambano kwa sababu kuna baadhi ya mastaa pia ukiweka hapo kati hivi itakunyamwezi. Kwa mfano kwa wasanii hapo Diamond pale Alikiba, just imagine wanawekwa hapo kati alafu pambano lao itaingiza shilingi ngapi, watu wangapi watakuja kuangalia na vitu vingine. Unajua vitu vingine ni biashara hivi, unaweka kati hapo mzigo unakaa, alafu mnatengeneza pesa. Au tumchukue Pacome na Chama kwenye mpira tuwaweke kati kwanza hapo, kiachana mpira tuone kuna kitu gani ambacho wanaweza kukifanya, au Zuchu na Nandy. Bana, hizo zote ni imagination, lakini lolote linawezekana bwana. Tia comment yako hapo tuone inakuwaje El Bugatti na Mandonga mpambano wao. Wewe unauonaje? Nani atapigwa? Nani atakalishwa? OG, of course bana, hii ni Manara TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia pita pale Instagram kama Manara TV underscore, utakuwa umetisha sana. By the way, mimi naitwa Jan Jiz, man of the match, watoto dogo wananiita baba. Ukipenda niite taa ya mtaa. Usiondoke Manara TV kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata kila kitu: michezo, burudani, siasa na habari kem kem. Bana, see you until next time. Rap.
Omba gemu ya kupigana na Haji. Tutengeneze, sio tutengeneze hela, lakini huyu mzuri kwa kupigana. Mtoto wa Kariakoo hawezi kuwa bwege.
Tufanye sparring kidogo hapo.
Jaribu. Ngoja, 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 ngoja. Mimi ndio refa. Subiri, subiri. Hold on. Nikisema stop uta stop, sawa? Lazima upige, usipige chini ya kiuno.
Haya.
Okay? Start. Peleka, peleka. Peleka. Peleka, peleka, peleka. Peleka hiyo. Twende, twende. Mpe, mpe. Chembe, mpe. Mpe chembe. Basi, basi. Unapotea. Haji uko vizuri. Hapa kati.
Hapa nimeona hiyo.
Uko vizuri.
Haji uko vizuri.
Tatizo lake mazoezi afanye.
Hiyo kweli.
Kichwa chake kizima. Makato kwa nafasi ya kichwa.
Nakutafuta ndugu yangu.
Asante sana.
Jumatatu ndio ofisini basi tuzungumze. Sawa.
Mheshimiwa, hamna tabu.
Mimi hujaniambia kodi inafuata lini?
Amina. Kesho Ijumaa saa 7 tukutane. Sawa.
Sawa sawa.
Swali pamoja.
Inshallah.
Jamani, jamani, tutaumizana.
Kesho na saa 10 sawa.
Basi saa 10.
Saa 10 haya.
Saa 10 inshallah. Haji Sunday Manara kachaka kitu cha blue.
Niambie ndugu yangu.
Semaji kama semaji.
Hii jicho hatari sana.
Ah, uko vizuri sana.